Kwanza kitu cha kwanza tuna respect Simba kwa sasa Tanzania, nafikiri kwa misimu karibu 6 mpaka 7 ni good team Afrika na kwetu. Wako na wachezaji wazuri wameingia kwenye this season. Wana new coach now, nafikiri kuna new approach, new plan ambao wana work out now. Tumejaribu kuona kuna mechi mbili ambazo wamecheza za kimataifa. So homework kwetu na kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo Simba ilivyo kwa sasa sivyo vile ambavyo ipo. Kuna some players ambao walikuwa kwenye last season na kuna wachezaji ambao wapya wameingia kwenye this season na wana mwalimu mpya ambao I think ana philosophy yake jinsi gani ambavyo in possession and out of possession anaweza kuitengeneza timu yake. So tuna angalizo kubwa na tunajua tunakutana na timu nzuri na bora, ni good opportunity kwetu na kwa vijana kukutana na timu ya aina hiyo. So we need kuwa solid, we need kuwa compact na organization kwa maana ya 1 minute mpaka dakika ya mwisho.
Sawa, swali la pili kwa mwalimu.
Sisi kama sisi JKT Tanzania, wachezaji, benchi la ufundi na viongozi, lengo letu la kwanza ni kupata alama tatu, kwa sababu mpira unachezwa uwanjani. Ukiachana na mambo yote, ambaye atajipanga vizuri, atajiandaa vizuri na atakuwa anahitaji, atapusha, atapata matokeo. Sisi kama wachezaji tumejipanga, nia na madhumuni kupata alama tatu. Tumekosa alama tatu, basi tukipata alama moja kwetu alhamdulillah, kwa sababu tunacheza na timu kubwa kama unavyojua, Tanzania nzima inajua, lakini mwisho wa siku mpira unachezwa uwanjani, kwamba sisi tunaenda kujitolea kwa hali na mali, tutaenda kuvuja jasho ili tuweze kupata alama. Haitakuwa vizuri katika uwanja wetu wa nyumbani kupoteza alama, na hicho ni kitu ambacho sisi tumejiwekea. Kwa hiyo utakuwa mchezo mzuri, lakini tutafanya jitihada na mwenye jitihada atapata matokeo.